Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mpaka sasa hivi natumaini umesikiliza album zote mbili. Lakini pia mpaka sasa hivi natumaini umesikiliza kila album kwa kina na kwa urefu, na kuna uwezekano pia kukawa hakuna wimbo ambao umekupita ama wimbo ambao haufahamu. Tumesikiliza kila ambacho amekifanya Alikiba na album yake. Tumepata pia nafasi nzuri kabisa kuweza kusikiliza kila ambacho amekifanya Konde Boy na album yake, na kila mmoja akiwa ametengeneza kwa pale ambapo alikuwa amejipanga napo, na tumesikiliza kila mmoja akiwa ameelezea namna gani ambavyo mambo yalikuwa ni makubwa. Mimi binafsi nimepata nafasi ya kuweza kusikiliza album zote mbili. Album ya Alikiba tokea inaachiwa, nilifanikiwa kuweza kusikiliza nyimbo zake zote, nazungumza zote, kuanzia Bwana Mdogo, ukija pia kwenye moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri ambayo alimshirikisha Black Diamond, nikaja kusikiliza pia wimbo ambao unaenda kwa jina la Utu, nikasikiliza nyimbo zote ambazo Alikiba amefanikiwa kuweza kuziachia. Of course pia ninaweza kusimama na kusema kwamba ni miongoni mwa watu ambao alipata nafasi ya kuweza kusikiliza albamu yake. Lakini pia Harmonize alivyoachia albamu yake, nilipata pia nafasi ya kuweza kusikiliza nyimbo zote, kuanzia wimbo ambao ametoa video yake We Outside ama Outside, lakini pia ukiachana na wimbo ambao ametoa video yake, tukija kwenye nyimbo ambazo hajafanikiwa kuweza kutoa video zake, pia nimepata time ya kuweza kuzisikiliza. Kwa kifupi ni kwamba nimesikiliza pia nyimbo zote za High School. Nimepata nafasi ya kuweza kusikiliza radha tofauti. Kwa Harmonize kuna radha fulani hivi, kwa Alikiba kuna radha fulani hivi. Kwa Harmonize kuna maneno fulani hivi, kwa Alikiba kuna maneno fulani hivi. Na utofauti wa hizi album ni kwamba Alikiba ametumia soft music, amefanya soft music, Harmonize amemix mix. Lakini pia utofauti ni kwamba Alikiba ametumia lugha ambayo unasikiliza baba na mama na jamii nzima. Kwa Harmonize ametumia lugha ambayo kama alivyozungumza yeye mwenyewe, kama wewe umeshapita umri wa miaka 50 na kuendelea, hauwezi kusikiliza albamu yangu, and even if utaisikiliza you can't understand my language. Ametumia maneno ambayo pia inaweza ikawa ngumu sana kwa mtu mzima kuweza kusikiliza albamu yake. Lakini pia of course nimepata nafasi ya kuweza kusikiliza vyote, nje ya kwamba ametumia lugha tofauti ambazo zingine zina ukakasi na zingine zinasikilizika vizuri. Kwa Alikiba albamu yote inasikilizika kwa sababu hakuna lugha ambayo inaleta shida, lakini ni kwamba radha Harmonize ni tofauti na radha ya Alikiba ni tofauti. Mwana HAS_BILLION umeisikiliza The One Only King, lakini pia umepata nafasi ya kuweza kuisikiliza pia The High School. Nipo tayari kupokea maoni yako kwa upande wako. Albamu gani ambayo kwa upande wako unaipenda zaidi? Albamu gani ambayo kwenye 1 mpaka 10 unaipa nyota kuanzia 5, namba 5 mpaka namba 10? Niambie kwa njia ya comment, na kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha pia kuna sura ambayo inakupita 147, nitazisogeza zote kila ambapo nitakuwa nimezipokea. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.